Mara ya mwisho tulipozungumza naye Eugene Wamalwa alikuwa mmoja wa manusura wa pombe haramu chang'aa.
Hii pombe ingekuwa kuna poison kwa nyumba yenye tulikunywa ya mwisho, mama mwenye pombe naye angekuja hospitali.
Baada ya kuruhusiwa na madaktari kutoka hospitali ndogo ya Kimilili, Eugene alifululiza hadi kituo chake cha kubugia chang'aa kukata kiu. Lakini hakuwa na bahati kwani alikumbana na mauti yake.
Jana nikaambiwa venye alilisiwa kutoka huko hospitali, alirudi huko na akaenda tena kukunywa pombe. Niliambiwa alikunywa kikombe moja.
Na langu vile mimi nimeona hiyo pombe hiyo kuwa pombe ya kufaa. Unajua watu wengine wako hospitali na wengine wamewaka kwa hii area.
Kwa sasa familia za waliofariki wameanza maandalizi ya kuwazika marehemu, japo wanasema waliofaa kushughulikia mazishi hayo wamekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili kwa madai ya kugema pombe hiyo haramu.
Tuliambiwa na serikali ya kwamba tufanye postmortem, na bila huyo kijana ambaye wamedetain ndani haiwezekani. Tunaomba serikali iachilie huyo kijana ndiposa mambo ya postmortem ifanyike na mazishi pia ifanyike.
Sa kidogo pia papa ndio huyo ameanza kukonjeka, wamempeleka kwa hospitali. Kwa hivyo tunaomba serikali mtusaidie, mtusaidie kabisa, na hata kama inawezekana mtusaidie ili mili ambayo iko ndani tuweze kutoa tuzike, ndio mambo ya hii uchunguzi iendelee.
Licha ya watu 6 kufariki na wengine kulazwa hospitalini, unywaji wa pombe katika kijiji hicho unasemekana kuendelea. John Makuba, K24, Bungoma.